Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema salamu hujenga upendo na upendo hutengeneza imani. Ndio maana kabla ya kuanza kulisema lile ninalotaka kulisema, nimeona kwanza niwasalimie wapenzi wa Ukhty Jabu TV. Tunakukaribisha kusubscribe YouTube channel hii kama bado huja subscribe, kulike, kushare na vile vile tungekuomba pia utoe maoni yako pale itakapoisha video hii ili tujue. Maoni yanakuwa yanatusaidia sana kwamba tufanye nini, tufanye naelewa. Ehe, hatuwezi kuwa wakamilifu, mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hii ni Ukhty Jabu TV na mimi ni Mwajabu binti Maulidi ama Ukhty Jabu. Leo nakuletea mambo matano ambayo ukifa ndani ya mambo matano hayo Allah anakuandikia umekufa shahidi. Ukifa ndani ya mambo matano hayo Allah anakuandikia umekufa shahidi. Jambo la kwanza, ukifa unapigania dini yako. Mtu yoyote akifa, aidha kama wenzetu zamani maswahaba walikuwa wanapigania katika vita, wale walikufa mashahidi. Lakini katika zama hizi zetu hakuna mambo yale, lakini kuna hawa wenzetu ambao wanatoka kwenda sehemu fulani kutoa dawa, kuingiza watu katika Uislamu. Yaani limekukuta jambo lolote wewe ambalo uko katika harakati za kidini, wewe tunasema kwamba kwa kauli hii umekufa shahidi. Jambo la pili ni mtu akiwa anakufa, amekufa aliyekuwa anaipambania familia yake. Hapa iko kwa namna nyingi kuipambania familia hali ya kuwa labda kuna watu unataka kuwadhuru, ukapambania hilo, unaandikiwa umekufa shahidi. Aidha labda katika utafutaji wa riziki ukapata majanga ukafa kwa ajili ya familia yako ulikuwa unafanya hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayetupenda waja wake anakuandikia wewe umekufa shahidi. Jambo lingine ni mtu akiwa amekufa anapambania cheo chake. Jitahidi sana wewe mwenye wadhifa wowote au mwenye cheo chochote, cheo chako kisiweze kuingiliwa tu mtu akataka akinyakua hivi hivi kirahisi. Hivyo unatakiwa ukipambanie cheo chako, ipambanie nafasi yako. Na ukifa hali ya kuwa uko katika mpambano huo wa kuipambania nafasi yako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia mja wake umekufa shahidi. Na mwingine ni kufa hali ya kuwa unaupambania ubinadamu wako. I mean, unapambania ubinadamu wako, aidha mtu anataka kudhuru wewe, sio kwamba eti sawa Muislamu lakini uwe ni mtu wa kuonewa. Hapana. Tumehusiwa kwamba tunatakiwa tuwe wakakamavu. Mtu anapotaka unapomwona anataka kudhuru akufanyie balagha lolote, unatakiwa upambane. Hivyo ukipambana kwa ajili ya kujiokoa, unaonekana pia umekufa shahidi. Pia jambo lingine, mali yako. Mali yako hakikisha haichukuliki rahisi kama hivyo. Hakikisha mali yako ukimwona mtu anataka itie mkono, basi jaribu kumuonyesha upande wa pili we ni nani. Tumehusiwa kwamba tupambanie cha kwetu tulichokuwa nacho. Kwa hiyo ukiwa umekufa hali ya kuwa unapambania mali yako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia mja wake umekufa shahidi. Mimi leo niliwaletea mambo hayo tu matano. Nilichokuwa nacho kidogo nimeona nanyi niwagaie inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniwezesha kufanya hilo. Basi sina budi kusema wa hadha, assalamu alaikum.